Lillahi alladhi arsala nabiyahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Watukufu Waislamu, watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatana na sisi kufuatilia darasa zetu hizi. Hivi sasa tunaendelea na somo letu la akhlaqi tukiwa kwenye kitabu chetu Makarimul Akhlaqi, ukurasa namba 41. Na leo hii insha Allah kwenye somo letu hili la akhlaqi tutazungumzia kuhusiana na sunna, kuhusiana na haki ya Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake. Darasa letu litaanzia kwenye haki za Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake. Hadithi tulionayo hapa, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Abi Huraira amiradhi Mwenyezi Mungu kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zishukie juu yake, haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Wewe kama ni Muislamu na ukawa huzijui haki hizi sita, ima kwa riwaya nyingine haki hizi tano za Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake, unakuwa ni Muislamu mwenye mapungufu makubwa. Na hata kama ingelikuwa wewe una ajira mahali fulani, lakini hujui mshahara wako wala hujui haki zako za kimkataba, basi pia ungelidhulumika. Hilo ndilo hili Waislamu wengi hawajui haki zao dhidi ya Waislamu wengine, kwamba mtu kuna wakati anakuwa karibuni sawasawa na mnyama. Sasa leo tutajikumbusha haki hizo ili tuweze kuzifanyia kazi kimatendo, ili na sisi tuwe ni wema kama walivyokuwa wema wale waliokuwa ni wema. Haqqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Haki ya kwanza, idha laqitahu fasallim alayhi, utakapokutana naye Muislamu mwenzako, fasallim alayhi, mtolee salamu yeye. Idha laqitahu fasallim alayhi, utakapokutana naye basi msalimie yeye, kwa maana mtolee salamu na mwambie assalamu alaikum au assalamu alaikum wa rahmatullah, au mwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sasa mwenye kujibu anatakikana aseme wa alaikum salam. Ikiwa anayetoa salamu kasema assalamu alaikum, awe ni mmoja wawe ni wengi, salamu inatakikana itolewe hivyo, wa alaikum salam. Anaweza kufika hapo na atakuwa amepata thawabu 10. Na akijibu wa alaikum salam wa rahmatullah, atakuwa amepata thawabu 20. Na akijibu kwa vizuri zaidi ya ilivyotolewa salamu, akasema Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, basi huyo atapata thawabu 30. Huu ni uchumi mkubwa sana kiasi ambapo Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu ilikuwa kila asubuhi anakwenda sokoni ili akutane na Waislamu wanaokwenda kule sokoni ima kurudi, na lengo ni kuwasalimia, wala si kwenda kufanya biashara kama kuuza ima kununua, kuonyesha kwamba 30 pengine kwa siku unakutana na watu si chini ya 50 nyumbani kwako, pengine unakariri mara kwa mara kuingia. Sasa kila ukitoa salamu basi unavuna. Na tusije tukadhania kwamba thawabu hupatikana kwa kusali tu, ima kufunga, ima kutoa zaka. Njia za kupatia thawabu ni nyingi mno, kama zilivyokuwa ni nyingi mno njia za kupatia dhambi. Sasa uchumi wetu sisi Waislamu baada ya kusoma kama hivi ni kufanyia kazi. Tumefahamiana ni kunini? Ni kufanyia kazi. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa tumeiona haki ya kwanza hiyo. Idha lakitahu, utakapomkutia yeye Muislamu mwenzako, fasallim alaihi, mtolee salamu. Hili swali la salamu ni pana kwa sababu lina mlango mzima, na tukilielezea hili tu basi hatutokwenda mbele, lakini kwa mukhtasari, unapomtolea salamu mwenzako ujue kwamba unafanya ibada na unatekeleza moja ya haki zako kwa mwenye kutoa na mwenye kurejesha. Kwa hiyo ujilazimishe hiyo salamu iwe ni sehemu ya ibada, kwa maana uitoe salamu inavyotakikana. Na kusalimiana Waislamu maana yake ni kuombeana dua ya amani. Unafahamiana eh? Maana yake ni kuombeana dua ya amani, kwa sababu assalamu ismun min asma'illahi, ni jina katika majina ya Mungu. Kwa hiyo ukimwambia mwenzako assalamu alaikum, amani ishuke juu yenu, pengine neno hilo anakuambia mtoto, yeye dua yake moja kwa moja haina kiziwizi. Basi mimi alfaizin, na tuachane kabisa na watoto wetu kuwafundisha shikamo au cheichei. Cheichei maana yake nini? Mtoto wako mdogo unamfundisha uhuni mapema, wewe mwenyewe ukiulizwa maana yake hujui. Sasa hizi mila hizi ziachwe. Kama mtu karithi, basi hiyo mirathi ilikuwa si sahihi. Usimfundishe mtoto wako shikamoo wala cheichei. Mwambie niamkie, mwamkie mtu unamwambia, mwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wallahi ni fakhri na ni vyema, ni raha kuwa watoto wako wanakusalimia wewe baba, na baba ukiingia nyumbani ukikutana na mtoto wako unawasalimia. Ni moja miongoni mwa kheri kubwa mno. Lakini Waislamu tulio wengi huwa tunaona kinyaa kumsalimia mwenzake mtu, na yuko tayari mtu aambiwe assalamu alaikum wa kule shamba, mesi salama, maana utani juu ya haki. Na siku yote ukifanya maskhara juu ya haki unakuwa ni nini? Jahili. Umefahamiana? Hata Nabii Musa alayhi salam walipomuuliza wale Mayahudi juu ya habari ya ng'ombe yule, mwisho akafika mahali mnatufanyia maskhara, akasema vipi? A'udhu billahi an akuna min aljahilin, najilinda kwa Mungu mimi kuwa ni katika wajinga. Naulizwa la haki, mimi nikajibu maskhara, utani. Au mtu anaambiwa assalamu alaikum, pengine anajibu poa poa, kama hana akili hivi. Tumefahamiana? Anaombewa amani, anatakiwa amani, lakini hana habari. Tumefahamiana? Kuna tabia nyingi ambazo sizo, ambazo zimeota mizizi mashamba, mijini. Ilikuwa ni mijini tu, lakini hata mashamba kuna taratibu nyingi za kijahili za Kujibu salamu pasina kujua nini kinafanyika. Sasa kutoleana salamu ni haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Kutoa salamu ni sunna, kuijibu salamu ni wajibu. Tumefahamiana eh? Lakini ni haki yako wewe Muislamu, ni haki yako kumsalimia Muislamu mwenzako, isipokuwa ikhtilafu ipo dhidi ya mwanamume na mwanamke. Mwanamume yuko huru kutoa salamu kwa watu wote isipokuwa wanawake wale. Tumefahamiana eh? Wengine wamesema hawa hawasalimii ila watakapokuwa ni wacha Mungu, lakini ikiwa anatafuta sababu tu aongeze neno, hawasalimii, anawajulia hali hizi hizi tu, isifanane tena watu wamekutana sawa sawa na wanyama. Ipo hadithi kwamba yusalimu rijalu ala nisai, kwamba wanaume watu wasalimia wanawake, lakini kinyume na wanawake kuwasalimia wanaume. Lakini kwa mujibu wa hadithi hakuna kizuizi kwa mwanamume mcha Mungu kuwasalimia wanawake wa aina zozote zile, wakiwemo watu wazima, wakiwemo vijana. Na upande wa wanawake hakuna kizuizi cha kutokuwasalimia wanaume wenye kujielewa, watu wacha Mungu. Ikhtilafu ipo wale vijana ambao hawajajielewa. Tumefahamiana eh? Je, huyu wa kiume huyu wa kike wanaweza kusalimiana? Wengine wamesema si ruhusa, pamoja na kuwa hadithi iliyokuwepo ni dhaifu, lakini wengine wamesema inajuzu, lakini kwa sharti ya kuamilika fitna. Ikiwa fitna kwa sababu ya salamu ndiyo itakuja kama ni chanzo cha kufungua mdomo wa mtu, basi itakuwa ni haramu kwa wawili hawa kusalimiana. Lakini mwanamke akimsalimia mwanamume ni kwa masharti yale yale, wala tafadhana bilqawli, msilegeze sauti. Kwa hiyo ikiwa sauti yake anaihisi ni nyepesi au hawezi kuikaza, basi asimtolee salamu mwanamume. Mwanamke asimtolee salamu mwanamume isipokuwa kwa masharti, sauti yake asilegeze, ili yule anayetolewa salamu akaona hapa pana mlango wa kupita. Maana mtu akiwa mzinifu, akimuona tu mtu, akisema tu mtu, anajua hapa ule mlango wa shari uko wazi. Tumefahamiana vizuri. Haqul muslimi ala almuslimi sittun, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita. Idha laqitahu fasallim alayhi, utakapokutana naye Muislamu mwenzako mtolee salamu, na huku ukijua kwamba uko ndani ya ibada na malengo yako Mungu akulipe thawabu kupitia salamu uliyotoa na mwingine salamu aliyojibu. Haki ya pili, wa idha daaka, na atakapokuita kwenye wito wa kheri, fa ajibhu, muitikie huyo Muislamu mwenzako kakualika shughuli, au hata ikawa sio shughuli, kuja kula tu, tumefahamiana, kakuomba hata ikiwa si Ramadhani, anakuomba ugeni, kuna harusi, na ukahisi hutopoteza heshima yako kwa harusi ile, haina ngoma wala haina wanawake wanaokwenda uchi au kuimba tu ovyo ovyo. Maana ikiwa kishatayarishwa mwimbaji wa nyimbo kwa kisingizio cha kasida, wewe huna haki ya kuenda, kwa sababu ukienda utapata dhambi. Kwa hiyo kuitikia wito ni kama vile tulivyoona kwenye Alwajizi fi nikahi, si mnakumbuka kule katika kuitikia ule walima kuna sharti kule. Basi sharti zile ndio zile zile zinazotumika kuhusu mwenzako Muislamu anapokualika. Je, kuna usalama wa imani yako? Kuna usalama wa jicho lako? Hakufanyi shari? Na je, kama kunafanyika shari, je, kufika kwako itakuwa ni sababu ya kuondoka au utanisemea mimi? Je, heshima yako haitopotea? Maana pengine watu wakiona hata fulani kaja, basi hata wale Hucheza zaidi kuona la kumbe tuna sapota, hata shehe fulani yupo. Au unasema wewe unaonaje mtoto wako anacheza mpira, we baba mtu ukawa unaangalia, si hujisikia fahari? Hata baba ananiangalia. Unaonaje mtoto wako anaimba na we baba mzazi mama mzazi ukawepo pale umetulia unamwangalia mtoto wako, anahisi kwamba hili analolifanya ni la maana sana. Kwa hiyo wito huu uangalie, una kheri? Ikiwa unahisi unayo kheri, ni haki yako uende, na usipoenda bila dharura unapata dhambi. Ni wajibu, lakini ala alkifaya, mkiwa ni wengi basi mnatambuana tu nani atakwenda kutuwakilisha. Wa idha daaka, na atakapokuita muislamu mwenzako, faajibhu, muitikie. Tumefahamiana? Usidharau, si katika utu mwenzako kukualika shughuli tena ya kheri alafu usiende, na wala usimtambulishe kwamba una dharura fulani. Ukikutana naye utahisi vipi? Hebu sema mwenzako kakualika shughuli hukuenda, ukikutana naye kama kweli uso wako una haya, utajihisi vipi? Umefanya jambo zuri? Lakini pengine kuna dharura, mtambulishe mapema. Kama kuna namna yote ya kuweza kuungana naye, ungana naye, ingawa kumpeleka japo mtoto wako aende kukuwakilisha. Tumefahamiana? Haki ya tatu, wa idha stansahaka, na anapokutaka nasaha, fansahahu, mpe nasaha. Kakwambia mwenzako niusie, au njoo tutolee mawaidha, pengine unaliweza hilo, basi uende ukatoe nasaha. Tafsiri ya pili, wa idha stansahaka, na atakapokutaka nasaha nini, atakapokutaka ushauri, fansahahu, mshauri. Pana tafsiri mbili eh? Hadithi hii kuna kijitabu kizima kijidogo hivi tumekitia sherehe kwa sababu ni pana hivi, mfamia na kuisherehesha hii tu. Hicho kijitabu kinaitwa Salamu Alaika, hatujakitoa lakini kipo, kinaitwa Salamu Alaika. Tumeisherehesha hadithi hii. Wa idha stansahaka, na atakapokutaka ushauri, fansahahu, mshauri. Umefahamiana? Umshauri vizuri. Mtu kaja kakushauri, nataka ninunue gari, je, ninunue keri, ninunue daina? Basi mpe ushauri mzuri. Tumefahamiana vizuri? Nimepata pesa kinua mgongo, hebu nishauri nifanye nini? Kwanza unamshauri utoe zaka. Tumefahamiana? Halafu uende hija, kitakachobakia maisha yakiwepo, Mungu ashindi kukuruzuku, fanyia kadha kadha kadha. Unamshauri vizuri, usije ukamshauri kitu ushapanga na mwenye gari unamnunulisha gari bovu, utakuwa umefanya khiana. Tumefahamiana vizuri hapo? Ina tafsiri mbili. Wa idha stansahaka, na anapokutaka nasaha wewe, fansahahu, mpe nasaha, japo kwa kumwambia ittaqillah, muogope Mungu, au kumweleza tufanye hivi, umri unakwenda huu, tufanye amali njema, tuache maasi. Mpe nasaha, si lazima utoe aya. Kama unaijua basi balighu anni walau aya, fikirisheni yanayotokana na mimi, ingawa kwa aya moja kama unayo. Hata ukimsomea wal asri ukamtafsiria, basi atajua ala, kumbe ili mwanadamu asiwepo ndani ya hasara. Kwanza, illa alladhina amanu wa amilu salihati, asiwe kaamini tu afanye amali njema Lakini na kunasihiana iwemo, watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Sio ukasema huna cha kuweza kumnasihi mtu, unacho. Kwa hiyo wa idha stansahaka, na anapokutaka ushauri muislamu mwenzako, fansahahu, mshauri. Tena mshauri ushauri uliokuwa ni mzuri kabisa, kwa sababu hajuti mtu kwa kufanya ushauri. Tumefahamiana? Kwa hiyo umshauri vizuri. Haki nyingine, wa idha atasa, haki ya nne, ndio haki ya nne. Wa idha atasa, na atakapokwenda chafya na atakapochemua, fahamida Allaha, na akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, fashammithu, muombe dua. Wa idha atasa, na atakapokwenda chafya, fahamida Allaha, na akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, fashammithu, na wewe muombe dua. Hii ni sharti kama ilivyothibiti hadithi nyingine, idha atasa ahadukum falyakul alhamdulillah, atakapokwenda chafya mmoja wenu na aseme alhamdulillah. Wa idha qala alhamdulillah, na atakaposema alhamdulillah, falyakul akhuhu au sahibuhu, amwambie ndugu yake Muislamu pale, ima rafiki yake ambaye kamsikia akisema alhamdulillah, amwambie yarhamukallah, akurehemu Mungu. Nawe sasa utatakikana urejeshe fadhila. Wa idha qala yarhamukallah, na atakaposema yarhamukallah, basi falyakul yahdikum wa yuslihu balakum, Mungu akuongozeni na afya zenu, imani zenu azifanye nzuri. Sasa wamesema wanazuoni katika kusherehesha hadithi hii, pengine yule mtu kasahau kwa kusema alhamdulillah, basi unasema wewe uliye karibu naye alhamdulillah, pengine kasahau. Sasa kama atasema alhamdulillah, unamwambia yarhamukallah. Kwa hiyo unasema wewe alhamdulillah hukumsikia, ili aweze kukumbuka au kutoa sauti. Uko mtindo ambao sio mzuri, na wazazi wanao wamerithi kwa bibi zao. Mtoto mdogo akienda chafya, namwambia kuwa uje uwe dereva uniletee mchele, pengine ndo gari zipo, au kama yuko chini ya bahari, kuwa uje ende kunitafutia samaki uniletee. Kama wa kike, kuwa pengine ndo bahari ipo karibu, uende ukanitafutie nyama. Haya sio mazuri. Kwa vile hasemi mkadiria angelikuwa mkubwa atasema, mwambie yarhamukallah, yarhamukillah. Tumefahamiana? Wewe mtoto wako kaenda chafya, unaye umwambie hivyo, anaye mamake mfundishe, asimwambie kuwa. Mpaka leo liko, kwa sababu hawajui waseme nini, au hamjawahi kulisikia? Basi mila nyingine sizo, na mila ni mirathi iliyorithiwa kwa mabibi na mababu. Sasa ikiwa sio, basi huachwa, kwa sababu tunasoma ili tujue sheria, tupate kheri, tufaidike kupitia hii taaluma. Tumefahamiana vizuri hapo? Uzijue haki hizi sita. Kwa riwaya iliyotaja tano, hili neno wa idha stansahaka fansahahu, hili halimo, lakini riwaya zote ni sahihi, iliyotaja matano na iliyotaja sita. Inategemea mtu alivyozingatia, kwa sababu Mtume hakusema kwa mara moja tena ikawa ndo hasemi tena. Alikuwa akifundisha kwa njia mbalimbali, mahali mbalimbali. Haki ya tano, wa idha maridha fa'udhu, na atakapoumwa Muislamu mwenzako nenda ukamjulie hali. Wa idha maridha, na atakapoumwa Muislamu mwenzako fa'udhu, nenda ukamjulie hali. Umesikia fulani anaumwa, akiwa mbali ndio kabisa kheri kubwa. Ili tutalieleza kwenye hadithi hizo mbili, kwa sababu ikimaliza hadithi hii tutakatisha ili mahusiano yaweko mbalimbali. Wa idha maridha, na atakapoumwa Muislamu mwenzako Faudhu, nenda ukamuone. Kwa kule shamba huwa tunasema nenda ukamdaukie, yani ukamjulie hali. Huu ndio utu. Ikiwa mwenzako anaumwa na umesikia hukuenda, umefanya vibaya. Tunafahamiana jamani? Inakuwa umekosea, kwa hiyo usikosee tena. Zaidi rejeeni kwenye channel yetu, kuna mengi tushasema ya nini mbalimbali. Fuatilia zile mada utakazoniona hasa nimesimama. Tumefahamiana kule utayapata zaidi kuliko hata tutakaosema hapa, kwa sababu kule kuna vitu tumehusisha. Sijui kama mnafuatilia kule au ndio wenyewe mnaosoma hamna habari. Tumefahamiana? Rejea kule, si leo unazoniona nimesimama, basi kuna vitu kule tumeeleza. Nyinyi hatupiti njia ile, kwa sababu hapa tuko kwenye hadithi moja kwa moja. Tumefahamiana? Rejea kule, utapata faida, utajikosoa. Kama umepatia utajitambua, nimepatia. Wa idha maridha, na atakapoumwa muislamu mwenzako na umepata taarifa, fauduhu, nenda ukamuone, nenda ukamjulie hali. Imeshindikana, basi mpigie japo simu aone kumbe bado ninatambulikana na fulani. Ni haki yako hii, usipoifanya umejipotezea haki yako mwenyewe na hukujizidishia, umejipunguzia. Wa idha mata, na atakapokufa muislamu mwenzako, fattabi'hu, mfuate mpaka kaburini. Mfuate mpaka wapi? Kaburini, mpaka azikwe. Tutakujaona huko faida za kufuata janaeza, na nadhani hadithi kama hatujaipita itakuwa iko mbele, hatujaikutia hapa, tushaikutia kwenye ahkamu al-amwati kule. Wa idha mata, na atakapokufa muislamu mwenzako, usijifanye hamnazo kwamba mpaka nikuguse au ni kaka, baba, mjomba, tena ndo unaenda. Jipangie muda hasa, kama hujashughulishwa sana na mwingine, basi lifuate lile jeneza mpaka wapi? Kaburini, yani mfuate mpaka kaburini. Huu ndio Uislamu, lakini pia ndio utu. Yakosekanapo haya tena hata utu haupo, huwa kuna nini? Kuna nini tena? Kuna unyama. Maana wanyama hawaendi mazikoni, hawafuati janaiza. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Kwa hiyo hadithi hii tulikuwa tunazungumzia juu ya haki za Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake, haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni sita hizo. Ya kwanza tumeitaja, idha laqitahu fasallim alaihi, utakapokutana naye msalimie. Huo ni mlango mkubwa unaohusiana na salamu na kurejeza salamu. Wa idha daaka, na atakapokuita kwenye wito wa kheri, faajibhu, muitikie huyo, ukaungane naye penye furaha, uungane naye penye msiba, uungane naye. Wa idha stansahaka, na atakapokutaka nasaha, fansahahu, mpe nasaha. Wa idha stansahaka, na anapokutaka ushauri, fansahahu, mpe ushauri. Wa idha atasa, na atakapokwenda chafya, fahamida Allah, na akamshukuru Mwenyezi Mungu, fashammithu, mwombe dua. Kwa tafsiri nyingine, mfurahishe kwa ile kumwombea nini? Dua. Wa idha mata, na atakapokufa, fatba'ahu, ile niliyosoma mwanzo ni riwaya nyingine ni sahihi, lakini kwa hii fatba'ahu, kwa riwaya nyingine fattabi'u. Fatba'ahu, mfuate huyo, kwa maana lifuate jeneza lake hadi kaburini na kisha kuzikwa, na huko anazikwa mwombee dua, na baadaye tena rudi nyumbani. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Kwa hiyo kwa mnasaba wa hadithi hii tutaweka inshallah, tutakuja kuendelea kwenye hadithi hiyo ya 108 ili tuone kuna nini kwa upande huu. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.